E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MAUYATV Online? Ni matumaini yangu kwamba uko poa na weekend imekaa poa sana kwako. Umeshatoka kanisani saizi upo nyumbani au baada ya kutoka kumwomba Mungu, basi na mimi naomba nikualike uweze kupata kitu kipya ambacho kimetrendi hapa kwetu. Na hiki kitu si kingine bali kinamhusu msanii mkubwa kabisa Tanzania na barani Afrika. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amefanya nini au ana issue gani? Naomba ungana nami ninayekuletea mastori haya, naitwa Ali Mauya. Please usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea. Kama tunakumbuka hapo jana msanii Diamond Platnumz aliachia kipande cha wimbo wake mpya ambao hatujajua jina, lakini kupitia caption ambayo aliiweka yeye pale Instagram alisema are you loyal? Kwa na mimi naomba nikuulize wewe mtazamaji wangu wa MAUYATV Online kwamba je, uko loyal? Kupitia caption hiyo sasa tunapata taarifa kwamba Diamond Platnumz hapa kati au hivi karibuni ataachia wimbo mpya ambao unakwenda kwa jina la LOYAL. Diamond Platnumz ataachia kipande kipya au wimbo mpya ambao unakwenda kwa jina la LOYAL. Lakini alivyoachia tu wimbo ule, yani alivyoachia tu ule wimbo ambao soon naenda kukusikilizisha hapa, wimbo naenda kukusikilizisha hapa, usikie kidogo. Yes, huu hapa usikilize kidogo.
It's the kids, baby.
I promise to be loyal. I'll be loyal. I promise.
Okay, sasa baada ya Diamond Platnumz kuachia kipande cha wimbo huo sasa msanii Wizkid kutoka nchini Nigeria akakomenti pale, jamaa kacheka. Sasa tukajaribu kudadavua, si unajua si wazee wa udaku bwana, tukadadavua kwamba kwa nini yani Wizkid msanii mkubwa kabisa acheke. Yani jamaa Diamond Platnumz kaachia wimbo ambao unakwenda kufunika nyimbo zote, achana na kina Attitude, achana na kina Bolingo za Alikiba, ni wimbo ambao utaenda kufunika nyimbo zote zilizowahi kutoka hapa Tanzania. Lakini msanii Wizkid kutoka Nigeria alikomenti kucheka kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz, alicheka. Sasa tukawa tunaulizia kwamba kwa nini huyu jamaa aanze kucheka tena kwenye wimbo mkali kabisa kama huu? Tukagundua kwamba katika wimbo huu Diamond Platnumz amejaribu kukopi au Wizkid, kwa mujibu wa maelezo ya Wizkid yanasema kwamba Diamond Platnumz amekopi na kupesti wimbo wake wa Essence. Yani huyu Wizkid ana wimbo unakwenda kwa jina la Essence. Sasa Diamond Platnumz amekopi na kupesti beat, sawa, amekopi na kupesti beat ya wimbo wake huo wa Essence. Sasa ndo kitu kilichofanya hadi msanii Wizkid akaamua kucheka kwenye hiyo video ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz akauliza, so what, so what, so what my man, so what my man, yani kwa nini unacheka kwenye video zangu? Kwa nini nimejitahidi kiasi hiki afu wewe unaanza kucheka? Ila kiukweli ni kwamba Wizkid ameonesha kufyumu hivi baada ya yeye kukopiwa katika wimbo wake huo wa Essence. Ikumbuke kwamba Wizkid pamoja na Diamond Platnumz wote wanawania tuzo ya BET. Wote wanawania tuzo ya BET Africa. Kwa hiyo ndio maana Wizkid alivyoona kwamba huyu mshikaji inakuwa vipi anaanza kukopi tena nyimbo zangu kama hivi, anakopi beat zangu kama hivi, ina maana inaelekea kwamba Diamond Platnumz anataka kushindwa, anataka kufeli katika kuwania tuzo hii. Sasa huenda na hii pia ikawa ni tatizo ambalo litamfanya Diamond Platnumz atolewe katika hizo tuzo, kwa sababu kwa masharti yao wa BET ni kwamba hutaki kukopi na kupesti kitu chochote ambacho mwezio atakuwa amekitumia awali. Hutaki kukopi na kupesti kitu chochote ambacho mwezio tayari ameshakituma katika bio yake. Sasa Diamond Platnumz hapa amezingua kidogo au ameyumba kidogo kwa kukopi biti ya Wizkid ya wimbo wa Essence. E bwana, na mimi nimeona nikusogezee kidogo hapa kwa sababu brother Diamond Platnumz aisee ni watu wengi sana wanamkubali Afrika, lakini licha ya kukubalika kwake wapo watu ambao bado hawamkubali au hawaoni au hawatathmini kazi zake anazozifanya.
Ikumbukwe pia alivyochaguliwa kuwania hizo tuzo za BET, kuna baadhi ya watu wakasema hapana, huyu mshikaji hastahili kuwania hizo tuzo. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa bwana, mwanzoni ilikuwa ana support masuala ya kisiasa hivi, afu wakati wenzio wanatekwa, yeye alikaa kimya hivi, hadi akaja kusema kwamba wacha nikae kimya. Yaani kwamba eti wasanii wenzio wanatekwa, wakina Roma, wakina Nay wa Mitego, yeye alikaa kimya, akawa anasapotiwa na utawala ambao umetoka madarakani. Sasa kile kitu kikawauzi baadhi ya watu akiwemo yule mwendesha akaunti ya Kigogo 2014, sasa hatumjui, lakini kupitia akaunti yake ya Kigogo 2014 akaanzisha movement au akasaini petition kwamba Diamond Platnumz inabidi atolewe katika zile tuzo. Yani ukaanzisha petition au kula ya kutokuwa na imani na Diamond Platnumz ili hawa BET wamtoe katika kipengele cha kuwania msanii bora wa Afrika. Sasa wameanzisha ile petition kwa kweli na wamejitahidi kuvuta watu wengi sana, kwa sababu ile petition ilikuwa inahitajika watu 1500, lakini mpaka sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo Kigogo 2014 amezitoa kupitia akaunti yake ni kwamba watu 13,000 ndio tayari wameshasaini petition hiyo. Sasa sisi hii ya kutolewa kwa Diamond Platnumz au kuendelea kuwepo katika tuzo ya BET haituhusu sana, yani haituhusu tu kivile, ila nilichokifanya mimi ni kukusogeza kidogo ili upate concept katika mishe iliyo trendi hapo jana. Issue iliyo trendi ni hii ya wimbo wa Diamond Platnumz ya LOYAL. E bwana, jamaa ka flow Kiingereza mwanzo mwisho. Jamaa kagonga Kiingereza, tena Kiingereza kile ambacho kimenyoka wanachoongea wakina Rick Ross. Umeona? Yani kile Kiingereza ambacho wanakizungumza wakina Rick Ross. E bwana, najiuliza kwamba katika Kiingereza jamaa alitumia muda gani kuclaim, kwa sababu mimi mwenyewe for sure mwanangu issue ya Kiingereza inanizingua sana. Yani issue ya Kiingereza inakuwa mtihani na inakuwa ngumu sana pale unapoenda kumhoji msanii wa kizungu hivi. Hapo nimetia chumvi kidogo mzee, msanii wa kizungu tena Tanzania tuna nani? Labda Harmorapa. Pale unaenda kumhoji, yani unamhoji mtu mzungu, umeona? Inakuwaga issue kweli, yani unavyoanza kungatangata maneno. Lakini hivyo hivyo unakuta tunajikaza, tunajikarifu kwa ajili ya kwenda kumhoji huyo mzungu. Sasa Diamond Platnumz hii wimbo wake inavyoonekana, mshikaji kaachia Kiingereza mwanzo mwisho. Hii inaonekana kwamba ni jinsi gani huyu jamaa alivyokuwa serious na kazi yake. Kiukweli anafanya mziki ambao ni wa kipekee sana, mziki ambao unamhamasisha kila mtu. Kila mtu akiona wimbo wa Diamond Platnumz aisee, kwa kweli lazima aucheki. Yani lazima ucheki wimbo wa Diamond Platnumz. Kwa kweli ni mshikaji ambaye anajua sana. Nikijaribu kucheki nyimbo zake au baadhi ya comment za wadau zinasema kwamba nyimbo zake yeye, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho huwaga zinachangamka. Ni tofauti na nyimbo za watu wengine. Unakuta sehemu nyingine nyimbo yenye imechangamka, sehemu nyingine nyimbo imepoa. Sasa hiyo kidogo ni high create intention kwa mashabiki. Ila nyimbo za Diamond Platnumz nyingi huwaga zinachangamka mwanzo mwisho, kitu ambacho kinamfanya huyu jamaa kuwa na followers wengi na views wengi sana kule YouTube. Sasa tukae on tune. Yani akitakapoachia tu wimbo wake huu wa LOYAL, japo hatujajua jina rasmi la huo wimbo kwa sababu kama sisi tumenyapia nyapia hivi, jamaa anaweza akabadilisha wimbo ukawa jina lingine kabisa. Ila kupitia caption aliyoandika pale kwamba are you loyal, kwa hiyo huenda kwa asilimia kadhaa wimbo ukaitwa LOYAL, wimbo ukaitwa LOYAL. Kwa hiyo tusubirie tuone madudu au madude ambayo jamaa ameyafanya katika huo wimbo wa LOYAL. E bwana, na mimi nimeona nikusogezee tu kitu ambacho kimetrend. Story ilikuwa inahusu wimbo wa Diamond Platnumz LOYAL na Wizkid kulalamika kwamba ameibiwa beat la wimbo wake wa Essence. Wizkid amelalamika kwamba Diamond Platnumz amekopi beat ya wimbo wake wa Essence. Please, na wewe utasikiliza wimbo wa Essence, then utasikiliza na wimbo wa LOYAL, alafu utacompare, utasema kweli kama Diamond Platnumz amekopi na kupaste hilo beat au ni uzushi tu ili jamaa aweze kutolewa katika tuzo za BET. E bwana, mimi naomba niishie hapo kwa kipindi hiki hapa hivi, ila naomba usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea. Tunakuahidi kwamba tutakuletea vitu vipya. Ni kitu kikitokea tu kwetu hapa mapema tunakusogezea we mdau wetu ili uweze kukipata. Kumbuka naitwa Ali Mauya. Unaweza ukanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Mauya Ali. Wewe kama unanifollow hivi, fanya kama unanifollow, then mimi nitakufollow back ili urafiki uendelee. E bwana, kwa hapo naomba nikutakie mchana ulio mwema. E bwana, bye bye.